Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo ndiyo mara ya mwisho. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo,
kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza, nataka niseme neno na mtu mmoja hapa. Nataka niseme neno na mtu mmoja hapa. Na kama uko kwenye ibada hii utanielewa. Sikiliza. Kwenye haya maisha ya kawaida tunayoishi, kila mmoja ana njia yake anayopita. Kila mmoja ana njia yake anayopita. Na kila mmoja ana mawazo yake, ana maono yake, ana taratibu zake. Kila mmoja ana mipango yake.
Kabisa.
Na kila mmoja ana majaribu yake. Jaribu analopitia Debora, mimi sipitii hilo, na mimi na la kwangu. Jaribu analopitia Moleli, mimi sipitii hilo, anapitia yeye. Kila mmoja ana mlima wake anaopita. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Wakati mimi napitia kwenye mlima ya magonjwa, kuna mwingine anapitia kwenye milima ya uchumi, mambo yamekuwa magumu. Wakati mwingine anapitia kwenye mambo ya uchumi magumu, mwingine anapitia kwenye mambo ya ndoa yamekuwa ni magumu. Wakati mwingine anapitia kwenye mambo ya ndoa yamekuwa magumu, mwingine anapitia kwenye mlima ambao ni familia imemkataa, imemwambia hatukutaki kwa sababu ya hiyo imani ambayo uko nayo. Sikiliza, Biblia inasema Musa akawaambia watu msiogope. Akawaambia watu msiogope. Kwa nini msiogope? Wakati anawaambia watu msiogope, nyuma Farao alikuwa anakuja. Wakati huo watu wamemsonga Musa, wanamwambia Musa, tumetoka Misri, umetuleta mpaka hapa, unataka tufie hapa? Musa anawajibu, anawaambia sikiliza, msiogope, simameni tu, simameni tu. Sikiza, ili neno lina maana kubwa na tafsiri nyingi kwa kadiri ya Roho Mtakatifu atakavyokufundisha. Anasema akawaambia watu simameni tu, simameni tu. Manake kwa tafsiri nyingine tukisema hivi, sikiliza, msiogope, simameni tu, msiende kulia wala kushoto. Hiyo njia mlioichagua, simameni kwenye hiyo hiyo njia. Hayo maombi unayoyaomba, endelea kuongeza moto kwenye hayo maombi. Usiende sehemu nyingine, hata kama ungepitia mahala pagumu, simama tu na hiyo njia ambayo umeichagua.
Amina.
Anasema akamwambia watu simameni tu, simameni tu. Na kuna wakati nilisema hapa, nadhani mwaka jana, nikasema nyinyi mnakuja kwenye mikesha, hakikisha unapoingia kwenye huu mlango mwambie Bwana, siingii bure na sitaki kutoka bure, siingii bure na sitaki kutoka bure. Maana Biblia inasema hakuna aliyemkimbilia Mungu halafu akaaibika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna. Akawaambia watu simameni tu. Watu wakiangalia nyuma wanamuona Farao na majeshi ya Farao, wanajiuliza tutapata wapi msaada.
Farao anakuja na wanafikiria wanaenda mbali, wanarudi nyuma, wanafikiria kwamba tumetoka kule kwa dharau, tumetoka kule. Farao alikuwa hataki tutoke kule, lakini tumetoka kwa nguvu, na alikuwa hataki tutoke, tumetoka hivyo hivyo, tumekuja, maanake anakuja kutuulia hapa. Lakini kikubwa zaidi wanaona mbele yao bahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasikia kutia moyo kwamba endelea tu mbele.
Amina.
Endelea mbele.
Hallelujah.
Wanaona mbele bahari, wanajiuliza tutaogelea, tutavuka kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiangalia kushoto milima, kulia milima, wakiangalia nyuma wanamwona Farao, wakiangalia mbele wanaona bahari. Wanajiuliza tutafanya nini? Tutafanya nini? Sikiza, nataka nikwambia kwenye haya maisha ya kawaida kuna wakati tunapitia mambo magumu. Ukiangalia kushoto unaona kama hawakuoni, ukiangalia kulia unaona kama hawakuoni. Hata ndugu uliowategemea, majirani wale uliowategemea, wale marafiki wa karibu unaona kama vile hawakuelewi, wamekuacha kabisa, wamekususa. Walikuwa wanakutumia message haiishi siku, hiyo siku inapita kabisa. Unapopita kwenye jaribu hauoni hata message hata moja. Kulikuwa kuna watu wanakupigia simu wanakuambia Bwana Yesu asifiwe, hauoni tena. Wakati huo unatamani hata ukutane tu na mpendwa akupe mkono akwambie Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo hauoni, unatamani tu angepiga hata mtu mmoja aseme mpendwa, jipe moyo. Wakati huo usikii hata sauti ya mtu mmoja, unatamani kusema ya kwamba oh, angetokea hata mtu mmoja asimame pamoja na mimi kwenye hili jaribu, lakini hauoni hata mtu mmoja.
Hallelujah.
Hauoni, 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 hauoni.
Amina.
Sikiza, mambo yakiwa ni magumu, ngoja nikupe ushuhuda. Mambo yakiwa ni magumu, unaweza ukafikiri kama Mungu amekuacha kabisa. Unaweza ukafikiri Mungu amekuacha, hayuko na wewe.
Yes.
Hayuko na wewe. Wakati mwingine unaweza kaenda mbali ukasema, kwani sio wewe Mungu uliyesema kwenye Wakolosai ile sura ya kwanza ile mstari wa 13 ya kwamba ulituokoa ukatuhamisha ukatutenga? Kwani sio wewe Mungu? Kwani sio wewe Mungu ulisema nitakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari? Kwani sio wewe Mungu? Kuna wakati unaweza ukapitia mambo magumu, mambo mazito, kila unalofanya halifanyikiwi, kila unalogusa unaona kama vile haliendi, haliendi, haliendi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Sikiliza, anaenda kwa Farao mara ya kwanza, lakini Farao hamuelewi. Ukisoma kwenye ile sura ya 7 anza ule mstari wa 8 kitabu cha Kutoka, unamuona Musa anaenda kwa Farao. Biblia inasema wanatupa fimbo chini. Wanapotupa fimbo chini, Farao naye anaita wachawi, anasema tupeni fimbo chini, zote zinageuka nyoka. Unaweza ukajiuliza, huyu Mungu alinituma ni Mungu wa namna gani? Mbona na hao wanafanya miujiza? Mbona wao wanafanya miujiza? Inakuwaje? Hapa ndipo watu wengi huwa tunakata tamaa tunapopita kwenye mambo mazito na magumu. Unaona huku milango haifunguki, unaona huku milango haifunguki, unasema ngoja nijaribu na upande wa pili, kumbe unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Farao na yeye anapoita waganga wake wanatupa zile nyoka chini. Biblia inasema ile fimbo ya Haruni inameza nyoka zote za Farao. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia hivi, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, kwa maana hao wa Misri mnaoona hivi leo, hivi leo mnaowaona hamtawaona tena.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, hii ni ahadi ya Bwana ya kwamba kuna wakati tunaweza kupitia mambo magumu, lakini Bwana anapoachilia neno lake kama hivi, manake analenga mtu. Kuna mtu mmoja hapa, hili neno limekuja kwa ajili yake, na Bwana anasema hivi, hayo matatizo unayopitia, hayo magumu unayoyaona, hizo shida unazoziona, unahisi kama umekataliwa, unahisi kama umebaki peke yako, anasema unazoviona hivi leo hautaziona tena. Mtu mmoja aseme amina katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Anasema mnaoona hivi leo, yani hao mnaoona huku nyuma, mnaogeuka mnawaona huku nyuma, hamtawaona tena.
Hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamtawaona tena.
Amina.
Na hilo lilikuwa neno la mwisho. Hamtawaona tena, inaishia pale. Sikiliza, Mungu haleti neno kwa bahati mbaya, analeta neno kwa kusudi. Anaposema hamtawaona tena, ameandaa mlango wa kutokea. Anasema kila jaribu unalopitia lina mlango wa kutokea, wala hakuna jaribu ambalo halina mlango. Na anasema hivi, hawezi kukujaribu zaidi ya uwezo wa imani yako. Anakujaribu sawa sawa na imani yako jinsi ilivyo. Hawezi kupata jaribu ambalo limezidi kiwango. Kila jaribu unalolipata ni sawa sawa na vile ambavyo ulitakiwa upate, na ukipata hilo jaribu, Biblia inasema kuna mlango wa kutokea. Na mimi nataka niseme hivi, iko fimbo ambayo kwa hiyo tukipiga maji lazima maji yapasuke, na ndio maana anasema simameni tu, msiogope, usikimbie mahala ulipo, usimwache Bwana, usikimbie mahala ulipo, usiache huduma, simama tu.
Amen.
Usiache huduma, usimwache Mungu, usiseme maneno magumu kwa Mungu, usilaumu, usilalamike, usinungunike.
Amina. Amen. Hallelujah. Amen.
Biblia inasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea. Halipo, halipo, halipo.
Amina.
Ayubu alipita kwenye mambo magumu, lakini mwisho anasema katika mambo yote nilimuona Bwana, nilimuona Bwana, nilimuona Bwana, nilimuona Bwana. Katika mambo yote nilimuona Bwana. Pamoja na shida nyingi nilimuona Bwana, nilimuona Bwana, nilimuona Mungu, nilimuona Mungu. Pamoja na mateso yote nilimuona Bwana. Wakati wako pale jangwani pembeni mwa bahari ya Shamu, waliona kama Mungu hayupo, wakaona kama Mungu yuko mbali, wakahisi kama Mungu amewaacha. Kumbe Mungu anataka tazame tu wanawaza nini. Kumbe Mungu anataka tazame tu wanafikiria nini kwenye akili zao. Sikiliza, wakati Mungu anakuacha upite hapo, anataka afikirie unaelewa nini kuhusu Mungu, unafikiri nini kuhusu Mungu unapopita kwenye mambo magumu, unawaza nini kuhusu Mungu unapopita kwenye mambo magumu. Mungu anataka kuacha uone. Anaweza akafunga milango ya fedha na usipate fedha. Sio kwamba ameshindwa kukupa fedha, anataka tu ajue ukiwa una fedha huwa unawaza nini, ukiwa una mchumba huwa unawaza nini, ndoa yako ikiharibika unawazaga nini, matatizo yakikuzonga unawaza nini. Ndio anatokea anasema usikate tamaa, endelea kusimama, mimi Mungu bado nipo. Oh, sijakuacha mwanangu, simama tena. Ni alimwambia Elia, mwanangu simama tena. Wakati Elia amekata tamaa, amelala na njaa, anataka kufa, anaona kiu, Bwana anamwamsha Elia, anaambia Elia, amka kwenye huo mtetemo, amka, inuka, ule unywe, maana safari bado ni ndefu, bado tunasonga mbele. Inuka ule unywe, maana safari bado ni ndefu. Ndio maana nasema lisipite neno kwako, lisije neno likapita bure kabisa, lisije likapita bure. Acha kupuuzia mambo. Tumepuuzia mambo madogo madogo, kumbe tumepuuzia miujiza yetu kabisa. Wakati mwingine likitoka neno la Bwana madhabahuni, lishikilie wiki nzima, unasema na Mungu kuhusu hilo katika jina la Yesu, na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujaja bure. Nikamuuliza Mungu hapa, nikamwambia Mungu tuambie hapa. Wakati tunaomba nguvu, tunataka tujue hapa, tunataka kuona. Tunataka kuona watu wakijibiwa hapa. Tunataka kuona watu wakirudi na shuhuda. Tunataka kuona watu wakibadilishwa mienendo yao, maisha yao. Nataka kuona Bwana watu wakikulilia hapa. Unasikia? Haya ndio ilikuwa maombi ya Suleiman, anamwambia Bwana, oh Bwana ninakuomba, na itakuwa watu wako watakapokuja kukulilia kwenye hii madhabahu, Bwana usinyamaze, uwajibu sawasawa na neno lako, usikae kimya. Nataka niseme hivi, Unapolia Bwana anakuangalia, unapoomba Bwana anakuangalia, unapopanda milima mikubwa Bwana anakuangalia, unapopita kwenye maji mengi Bwana anakuangalia, anakutazama tu, anakuangalia.
Hey. Hey. Amen. Hey.
Hautazama, hautazama. Wakati unayumba yumba unaona misukosuko, yeye anakuangalia. Usife moyo, endelea mbele.
Amen.
Yanito.
Neema yako Bwana yanitosha, neema yako, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Sikiza nikwambie neno hili. Wakati mwingine si kwamba tunapitia kwenye mambo mazito tutoka tupitie hapa. Kuna mambo mengine tumetengeneza wenyewe kabisa, tumetengeneza wenyewe kabisa. Kuna wakati Mungu amekutumia watu kwenye maisha yako wakutoe mahala ulipo, na walipokuja ulipingana nao, ukaangalia jinsi walivyovaa, ukaangalia mionekano yao, ukaangalia sura zao, ukaona hazilingani na wewe ulivyo. Na kwa sababu ulifanya hivyo na walitumwa na Mungu, Mungu akawaondoa. Kuna wakati Mungu alikuletea mchumba, ukamwangalia ukasema hivi nilivyo na yeye alivyo hafanani na mimi, hana hela ya kunilisha mimi, hana uwezo wa kunimiliki, hana uwezo. Maana uliweka vigezo vyako unavyotaka wewe, na ukaona hana maana kwenye maisha yako. Kuna wakati wana wa Israeli walirudi kwa Musa, wanaanza kulalamika, wanamwona Musa kama vile ndo ameenda kuwaua. Kumbe hawajui huyu Musa, Biblia inasema alifanya kama Mungu kwa wale watu. Hawajui, hawajui, hawajui wanatembea na nani. Wapo tu wanaenda, wakipata shida, wakiona kiu, wanaenda kuomba maji. Wanamwambia Musa, tunaona kiu na hatuna maji, na umetuleta huku jangwani, unajua kabisa kuna ukame, hatuna maji. Akipiga mwamba maji akitoka, wakinywa wanasahau wako na nani, wanaendelea na maisha yao. Kuna wakati Mungu amekuja kwetu kwa njia nyingi sana, lakini hatukujua kama Mungu anasema na sisi. Mungu amekuja kwetu. Tukaangalia mazingira, kwa sababu huwa tunaangalia mazingira. Na nilikwambia siku ile ya kwamba wakati Samueli ameenda kwa Yese kumpaka Daudi mafuta, wakati Yese anaangalia angalia sura za wanae, anawafikiria wale wakubwa wakubwa, anawafikiria wale wenye uwezo wa vita, anawafikiria wale wenye mamlaka, anawafikiria wale watoto wake wakubwa wa kwanza. Mungu haangalii hivyo. Mungu haangalii hivyo. Hakuangalia hivyo. Mungu akasema, sikiliza mwanadamu, mimi siangalii elimu ya mtu, siangalii shepu ya mtu, siangalii urefu wa mtu, mimi naangalia moyo, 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 moyo. Mungu anaambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Kuna mtu hapa anapitia kwenye mambo mazito mazito makubwa. Inawezekana umeeleza wanadamu, umemweleza rafiki lakini hajakusaidia. Umemweleza mpaka mchungaji wako hajakusaidia. Hajakusaidia. Lakini yuko Mungu. Yuko Mungu. Yeye ambaye anabeba shida zetu na hajawahi kushindwa, na bado anatoa tangazo, anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, atawapumzisha. Shida zetu peleke kwa Bwana, pelekee Bwana, pelekee Bwana. Usichoke kulalamika mbele za Bwana. Anasema haya, njooni tukumbushane, tuhojiane. Eleza shida zako upate kupewa haki yako kwa Mungu.
Inawezekana unapita kwenye mambo magumu na mazito. Inawezekana unapita kwenye misuko mikubwa. Unajiuliza nitawezaje? Hata wazazi ni kama vile wameshindwa kabisa. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kufikiria hii jaribu ninalopitia, hata nikimweleza baba hawezi kuniambia chochote, hawezi kunisaidia. Hawezi kunisaidia chochote kabisa. Hawezi kunipa chochote. Lakini nataka niseme yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu, yuko Bwana wa majeshi. Yuko Mungu yeye ambaye yupo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kubeba shida zetu. Mweleze Mungu usiku wa leo. Na wakati unaenda mbele za Bwana, usisahau kumwambia Mungu, kwa sababu Mungu hujibu kwa nyakati, kwa majira. Mungu ajibu tu. Usisahau kumwambia Mungu, siku hii iliyokubalika mbele zako isipite bure. Kama umeruhusu ije kwangu, kuna kusudi litimie kwa siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahala ulipo, nataka niombe nawe kwa muda mchache sana, wala hatuna muda mwingi hapa. Simama. Musa anasema simameni tu katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani gumu asiloliweza? Kuna jambo gani gumu asiloliweza? Hakuna jambo gumu asiloliweza. Hakuna jambo gumu, narudia tena, asiloliweza. Hakuna mzigo mzito asiyoweza kubeba Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna. Yeye hachoki. Imeandikwa halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Halali. Yeye halali. Huyu ndio Mungu nayemsema. Yeye ambaye hapati usingizi anapoona unapita kwenye majanga. Wakati wanadamu wanafurahia anguko lako, yeye hapati usingizi kwa ajili yako. Furaha ya Mungu ni kukuona wewe unainuka, ni kukuona wewe unashangilia, ni kuona nafsi yako inafurahia. Biblia inasema halali wala hasinzii kwa ajili yako wewe. Halali, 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 halali. Lakini wengine wanalala, wanashangilia, wanafurahia umeanguka, yeye huwa hafurahii. Anasikitika, naumia. Kwa nini? Kwa nini bado yuko hapa? Kwa nini hajatoka hapa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yuko hapa? Kwa nini yuko hapa? Kwa nini yuko hapa? Kwa nini yuko hapa? Anasema njoni kwangu. Yeye ana nguvu. Elohim Adonai Shama Shama. Nataka utafakari. Nimesema nina muda mchache hapa na wewe. Nataka utafakari ni wapi unapitia. Nataka utafakari unapitia nini. Nataka utafakari ni nini kimekuwa kigumu kwako. Mlima gani? Halafu ulinganisha na Mungu. Ulinganisha na Mungu. Je, ni biashara? Je, ni kazi? Je, ni ada ya shule? Au masomo yamekuwa magumu? Au fedha, uchumi umekuwa mgumu? Nini, mahusiano yamekuwa magumu? Ni nini kimekuwa kigumu? Au ndoa imekuwa ni ngumu? Nini kimekuwa kigumu? Tumeona Mungu akifanya mambo mengi kwenye madhabahu hii, tukiomba na anafanya. Tumeona Mungu amewapa wengi, tumeona Mungu amejibu kwa wengi. Alijibu kwa Hana akampa Samuel, yeye hawezi kunyamaza. Alijibu kwa Sara akampa Isaka, hawezi kunyamaza, hawezi kunyamaza, hawezi kunyamaza. Alijibu kwa Musa akapasua bahari ya Shamu, hawezi kunyamaza. Oh. Elohim Adonai Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim
Elohim Adonai
Adonai Shama.
Sa
Oh Elohim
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 Adonai Sama
Shama Shama.
Sa
Oh Elohim. Naona kuna mtu mmoja hapa
Elohim Adonai
Mungu anamgusa tena,
Sama
anamgusa tena.
Sama
Oh Elohim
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 Adonai Sama
Shama Shama.
Sama
Oh Shama
Sama
Shama
Sama
Shama
Sama Sama
Shama Shama
Sama
Shama Shama
Sama
Shama
Shama.
Shama
Oh Elohim
Elohim Adonai Shama
Adonai Shama Shama.
Shama
Oh Elohim
Elohim
Adonai
Adonai Shama Shama
Shama Shama. Oh Shama
Shama Shama
Shama
Shama
Shama
Shama
Shama
Sama
Shama Shama
Sama Sama
Shama
Sama
Shama
Shama
Shama.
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 Elohim Adonai
Oh, oh, Elohim,
Elohim
Elohim,
Adonai
Shama,
Sama
Shama, oh Elohim,
Shama Elohim
yo,
Adonai
oh.
Shama
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Shama
Oh Elohim,
Elohim
nyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Adonai
Shama,
Shama
Shama, oh Elohim,
Shama
Elohim
Adonai,
Adonai
Shama, Shama. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Mimi sijui unapitia nini. Nenda mbele za Bwana, mimina moyo wako. Eli akamuuliza Hana, Eli akamuuliza Hana akamwambia, kwani umelewa asubuhi yote hii? Akasema, hapana, mimi ni mwanamke niliyomimina moyo wangu kwa Bwana. Yerebosi alabosi, yerebosi alabosi, yerebosi, yerebosi, Ribosi. Yerosi. Yerosi arabosi. Yerosi arabokori abasatako. Iribosi. Iribosi. Ah. Yerosi ara. Yerosi. Oh, Ibosi. Ah. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mimi na moyo wako. Yarabosi. Wewe Mungu ni mzuri. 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 Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mimi na moyo wako. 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 Mweleze Mungu, mweleze Mungu, mweleze Mungu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Mwambie Mungu, na hii ndio haja ya moyo wangu katika jina la Yesu
Usiku wa leo Kristo wa Nazareth. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu.
Watu hawa ni watu wako uliowaita kwa majina yao ili wakutumikie wewe Bwana. Oh, wako mahali hapa Jehova, wamemimina mioyo yao mbele zako katika jina la Yesu, ili wakusikilize wewe, ili wakueleze shida na fedheha walizo nazo, ili wakushirikishe wewe, maana ni neno lako, maana ni ahadi yako ya kwamba tuje tusemezane, tukueleze wewe shida zetu, tukutwike wewe fedheha zetu, tukutwike wewe matatizo yetu. Angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia, angalia,
angalia shida zetu, angalia namna tulivyoteswa, angalia namna tulivyohangaishwa, angalia namna tulivyosimangwa, angalia namna tulivyonyeshewa vidole, angalia namna ambavyo tulitengwa, angalia namna ambavyo tumetukanwa, angalia namna ambavyo tumepitia kwenye mambo magumu, tumepitia kwenye uchumi mzito, tumepitia kwenye uchumi ambao ni mgumu. Angalia namna ambavyo mambo yamekuwa ni magumu, angalia namna ambavyo maisha yetu yamekuwa hayana kielelezo. Angalia namna ambavyo tumepanda milima mikali. Oh Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Umesema hautanyamaza kimya, umesema hautanyamaza kimya, umesema hautanyamaza kimya. Wakati mwingine Bwana, ziko dhambi zimetutesa, wakati mwingine tunatamani tuachane nazo kabisa, lakini kila itwapo leo zinajirudia ndani yetu, zinajirudia ndani yetu. Yako mambo Bwana tunatamani kuachana nayo, lakini wakati mwingine yanajirudia ndani yetu, yanajirudia kila wakati. Wewe Mungu wa neema na rehema, yako mambo Jehova, tumeomba mwaka juzi, tumeomba mwaka jana, na leo tena tunaomba. Tumelisikia neno lako ya kwamba tusiogope, maana hao wa Misri tuliowaona leo hatutawaona tena, hatutawaona tena, hatutawaona tena, hatutawaona tena. Wale maadui zetu, wale maadui zetu, wale maadui wa uchumi, wale maadui wa elimu, hatutawaona tena. Wale maadui wa maisha yako hatutawaona tena, hautawaona tena. Wanaozuia maombi yako hautawaona tena. Nenda mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, maana imeandikwa, nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, msiwe na kimya. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, usinyamaze kimya. Anasema sikio lake sio zito.
Omba, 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 omba. Yererere.